Rembo, karibu sana.
Asante. Kama nilivyokuambia mganga, mimi kwa kweli ndoa yangu inasumbua sana. Yaani mwanaume anielewi, kila siku matatizo humo ndani. Ndio maana nimeamua nije.
Okay. Sasa mimi nikwambie tatizo lako limeisha. Mimi ndo mganga kiboko. Na mimi kwa taarifa fupi tu nikupe wasifu wa marehemu, asio? Sema nikikwambia asio, nasema sho sho, asio?
Sho sho.
Mimi ndio mganga maarufu duniani na nimetibia watu wengi duniani, wananijua. Wa Marekani, Waingereza, watu wa Magomeni pale, Mkuluni, Iraki, Irani, Mabibo. Hizo ndo nchi za dunia hizo.
Mabibo.
Wewe sasa mambo yako yawe mtelezo mtelezo. Sasa inabidi na wewe upate vitu vya kuteleza. Umletee mganga.
Sawa.
Sio? Sema sho sho.
Sho sho. Ah, jamani mimi nitaweza kweli.
Utaweza vipi? Nyo.
Sawa, sho sho.
Unaniletea mimi usistadu hapa kwenye mambo mazuri. Nyo. Sasa umesikia? Unatakiwa umpate kwanza kambale anayeteleza. Mkubwa. Sio kama ile mdogo mdogo mpaka hapa mkubwa anayeteleza. Yaani ukimshika hivi ameteleza.
Kambale. Sasa namtoa wapi kambale wa hiyo?
Unaniuliza mimi mgonjwa? Basi na mgonjwa, umekuja kwa shida zako hapa. Ulitumwa uje? Cha pili, unatakiwa upate mchele kilo 3. Alafu upate nyanya ambazo ziko katikati, nusu kama zimeiva, nusu kama vile hazijaiva. Hii niko nafanya mambo yangu pale, zisinipe ugumu. Lakini nyanya zingine ukizikatakata kwenye kachumbari kidogo zinakuwa ngumu.
Mganga, mbona kama unataka kuniibia hapo?
Nini?
Mcheshi bwana wewe, ucheshi umezidisha bwana. Sasa wewe kachumbari, mimi nakuletea chakula hapo upike.
Nyo. Asio.
Ndio. Ah, sho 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 sho.
Sho sho.
Sho sho.
Tumekubaliana sio? Sasa sho sho.
Sho sho.
Wewe mrembo vipi? Mbona kaka bwege bwege? Afu wewe mrembo wewe. Nikwambie kitu. Wewe unajua umesema vipi? Bwana yako una muda naye gani?
Muda mrefu.
Nataka uje usiku wa saa 6 leo. Lakini idea yako umekuja nayo leo kidogo mimi kama vile umeniuza. Masikio uje umtamanishe mganga. Umeona bwana? Njoo saa 6 usiku nataka nikupige nyungu, lakini njoo ukiwa chukuchuku.
Chukuchuku.
Yaani usivae kitu ndani. Unaenda pale makaburini, kuna kaburi moja la mtoto, unalishika hivi pap. Alafu mimi unafumba macho pap. Ukifumba macho mimi nazunguka nyuma yako na kutandika nyungu kisawa sawa.
Mganga, hiyo naijua hiyo.
Nini?
Naijua.
Ungebuki hapo ungeona chuma yake. Nyo.
Ushakufikia.
Haya, karibu.
Hata ingekuwa mbali.
Hussein, mbona umekasirika mdogo wangu? Una tatizo?
Inaweza ikawa lisiwe tatizo ama likawa tatizo. Kwa sababu haya sister wewe umeyataka wewe mwenyewe haya mambo. Ha? Yule mjomba alikuwa ametulia vizuri kule mkoani. Nimempigia simu aje mkoa, ametulia hapa sasa hivi, ameona hakuna kitu cha kufanya, anaanza kunifuatilia kwenye maisha yangu. Hivi ni vitu ambavyo mimi sivifagilii. Eh? Umetuachia ile nyumba tukae, mimi na fresh, mimi napambana sometime moja. Ale afanye mambo yake mengine kama binadamu. Lakini sasa kuingia katika mambo yangu na mipaka yangu, hivi vitu anakosea. Na anakosea kabisa nikwambie. Sawa? Mimi nikiwa kama mtoto wa kiume, nimejiona nimekuwa, basi natakiwa niwe na familia. Eh? Sasa kwenda ukweni kwa familia yangu, nimeseti mambo yangu yote na mambo yalikuwa yameshaelekea kibla. Mambo yote yamenyoka. Binti wa watu mimi nilikuwa nataka nimuoe. Sawa? Namuelekeza mjomba kwamba mjomba, mimi kuna binti nimempata, nataka nimuoe. Yule binti anamfuata, anaenda kutibua. Sasa yule mjomba ana akili kweli? Anaenda kutoa CV zangu zote kwamba mimi ni malaya, mimi sio muoaji, mimi ni mtu wa kutoa barua na kuacha. Yaani ni vitu ambavyo anavyovifanya na umri wake ni vitu vya tofauti kabisa. Sasa hii inaingiliana vipi na mimi?
Hussein, unachokiongea ni cha ukweli? Kinatoka ndani ya moyo wako kweli? Unayozungumza ni sahihi?
Nikose uhakika jambo ambalo mimi nimetoka nyumbani nimekufuata hapa tena sister nakwambia.
Mpaka unaniona nipo katika hali hii, mimi hili jambo limenichosha bwana. Mimi nimechoka kuishi na mjomba kwa sasa hivi.
Kama unayoyaongea ni sahihi, hakikisha mimi nitamfuata ama nitamuita hapa. Nitakachomfanyia, naomba isiwe umeniongopea ukaleta fujo ndani ya familia. Isije ukawa umeongea kitu ambacho ni cha uongo ili mradi kunikorofesha mimi na mjomba, kwa sababu siwezi kulivumilia hili. Kwa nini anakukataza kwenye swala la ndoa? Ili ni jambo sahihi. Kwa nini analeta vipingamizi? Yeye kama nani? Anatakiwa asimame kwenye nafasi yake tu, na wewe ubaki kwenye nafasi yako. Hussein, naomba unithibitishie kama hili unaloliongea ni la ukweli, ili kama nikienda kufanya lolote niwe nimesimama kama dada na nitasimama kama mama kusimamia ukweli wako unaotaka wewe.
Sister, mjomba ana kitu gani mimi nimsingizie yule? Ana nini kama town kanikuta? Mimi ndo nimempokea mjomba. Ana nini yule mimi nimsababishie maneno ambayo hayana maana? Sasa hivi mjomba unavyomuona kabadilika, naye kawa mtoto wa mjini, anadundika. Anatembea na staili zake anazozijua. Sehemu ya wanawake zangu wengine anafuata na anawatongoza. Sasa mjomba ana akili kweli huyu? Sister, nyinyi ndio mmeniletea hili balaa. Na ndio maana nimekufikishia kwa maksudi ili ujue kwamba hichi kitu anachonifanyia mjomba mimi sikitaki. Itafikia stage nitakuja kumfungia mlango alale nje. Mje mnione mimi mbaya. Hivi vitu mimi sivitaki sister. Kaa na mjomba, mwambie.
Basi sawa, mimi nitalifanyia kazi.
Kama hili limepita hapa, hamna swala lingine. Wewe unavyoona sasa hivi ni asubuhi, eh? Mimi sija hata namna gani vipi sielewi kwenye. Sijui tunaishi vipi hapa.
Mdogo wangu, unajua kabisa we ndo chaguo langu, nakupenda. Yaani ukiupasua umoyo upo wewe. Nakupenda sana mdogo wangu. Tena nimekupikia kile ambacho unakipenda sana.
Mchele maha. Wewe ndo la Hussein bwana.
Twende ndani ukale, nikupe na 5,000.
Ai! Picha. Unajua mjomba mwenyewe kweli alikiri makosa kwamba amekosea. Umeona? Na mimi nilimwambia mjomba, kwa nini unawatania watu ambao hujawahi kuwaona? Mjomba, watanie basi watu ambao at least mimi nimewahi kukuonyesha. Akaniambia ni kweli nimekosea mjomba. Amejiongelesha vitu vingi sana. Labda tu nikwambie kitu ambacho ukijui. Mjomba ametoka kijijini. Hayaelewi mazingira ya mjini. Kijijini ni sehemu ya makuzi. Wanaingia na makuzi yao ambao wanayajua wenyewe, wanaridhika. Sasa hapa mjini nikwambia mjomba, umemkosea dada wa watu, umemkosea. Mimi nilikuwa na malengo naye.
Sikiliza. Yule ni mjomba wako. Ni mtu mzima yule. Hawezi kuongea yale maneno tena waziwazi. Ananidhalilisha mbele za watu kama vile. Ananiambia mimi makali yangu amekaa kama kinu kweli. Na wewe ulikuwa pale pale. Wala hujatia neno, umenyamaza kimya, si ungetetea. Leo unakuja kuniambia mjomba alikuwa anatania. Mimi kweli sikubaliani na wewe kabisa. Yaani kiukweli kweli nilikuwa na ndoto ya kuwa na mume msanii na mimi siku moja naonekane nalinga nimevimba. Lakini kwa staili hiyo mimi hapana, sitaki kabisa.
Sala mke wangu, hebu nisikilize mimi sasa nachokwambia. Mjomba amekiri kosa kwa mdomo wake mwenyewe. Amekiri kosa kwamba amesema mimi nimekosea na niko tayari niweze kutoka kumtafuta alipo popote kwa gharama yake yeye mwenyewe mjomba. Aweze kuja kukuomba msamaha. Haijalishi iwe usiku iwe mchana, popote utakapokuwepo mjomba aliniambia yuko tayari.
Mimi msamaha wangu nitautoa pale ambapo mjomba atanifuata. Vinginevyo mimi na wewe
Basi sawa, ili mimi nikusisitizie hizi siku hizi mbili. Ukimuona mjomba hajaja kwako, embo wewe mimi nitoe akili. Nitoe thamani ya mwanaume. Nishushe chochote utakachokiona hakifai kwangu wewe. Sawa.
atakapokuja na mimi ndo nitakuwa nimekusamehe. Akinifuata tu na mimi nimekusamehe. Vinginevyo hatuna tena mahusiano mimi na wewe.
Lazima mjomba umuone na atakuja. Kama mjomba hajaja hata kukupiga magoti huku anatembea kapiga magoti anakuja na anakuambia samahani, sio mimi.
Basi mimi nitamsubiri mjomba.
Sawa.
Msubiri mjomba akija, hamna shida.
Basi sawa, mimi kwa sasa hivi na mimi naelekea zangu kwenye mishemishe kidogo, unajua nikatafute riski mama. Japo hapa katikati nilikwambia kuhusu ile video nataka kufanya. Kwa hiyo ndo naihangaikia hangaikia ili mambo yaende sawa.
Haya basi hamna shida. Mimi namsubiri tu mjomba.
Sawa, basi ukitoka kazini nipitishie zawadi.
Hamna shida.
Sawa eh?
Haya.
Haya, bye.
Bye. Tembea.
Haya. Hey! Mjomba Huseni, maliza kazi mjomba Huseni.
Limeshaelekea kibla hilo.
Yaani mimi sijafanya kitu chochote. Nimekuja hapa ndo nakutana na huo msiba wa ghafla. Nashindwa kuelewa huo msiba imekuwaje.
Ama ni hivi hivi tu ambao vipi?
Ah, sijafanya chochote mimi.
Wajomba, kwema.
Umekucha.
Asio.
Anko vipi?
Usiweza au sio? Si show asio.
Shosho. Anko. Anko.
Subiri kwanza. Sina mimi niko kwenye huzuni. Sina mimi nahuzunika na msiba. Asio. Sasa asio.
Shosho.
Shosho.
Hey, show. Asio. Sasa wajomba, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua msiba mimi unasikitisha sana. Yaani juu nilikuwa natoka huku nalia sema nimefuta tu machozi. Unaona? Watu wasinione, ndo naanza hapa upya, naanza gia. Sikulia unatakiwa ulika gia. Hapa ndo naanza gia sasa. Asio. Shosho asio.
Shosho.
Unajua nini? Mjomba, msiba mimi unasikitisha sana. Mimi natamani mimi sijui nifanyeje. Unajua marehemu mimi huyu alikuwa rafiki yangu sana. Na ndio maana niliwasikia nyinyi mnazungumzia habari ya msiba, na kama napita huku ya kifo kifo, nikasema nije.
Kwani msiba wa nani?
Sasa msiba Frank. Naiva unajitoa akili hapa. Naiva nataka kunifanya nini? Zuzu. Mimi sio zuzu wewe. Mimi najua msiba wewe. Habari zote nyeti nazijua.
Frank, na msiba wapi?
Sipo hapa. Na maiti siko ndani humu.
Mbuzi.
Mimi ngoja nikwambie kitu. Unajua mimi na Frank tulikuwa marafiki sana. Alafu mimi na Frank tumesema wote. Umeona bwana? Alafu tulikuwa marafiki ambao tumeshibana, tulikuwa tunapenzishana. Mimi na yeye. Unajua mimi na Frank na Mwalimu Nyerere tumesema wote. Vidudu. Chekechea tumesema wote. Kule kijijini. Na nchi ndo tumeipa jina sisi, mimi, Frank na Mwalimu Nyerere. Tukiwa zetu kwenye klabu moja tulikuwa tunacheza korokoro. Unajua korokoro nyinyi vijana sasa hivi nyinyi mnajua korokoro?
Anko Shu.
Umeona? Kwa hiyo mimi msiba huu unanisikitisha sana.
Anko. Hebu acha hayo mambo bwana. Sawa? Hapa sisi hatuna msiba wa Frank wala Fred. Unaelewa? Sisi tumekaa hapa tunafikiria jinsi ya kumfufia yule.
Yule paka pale. Paka yetu kadondokewa na mizigo pale kafa. Sasa tunajiuliza msiba tunamfikia wapi?
Nini?
Na unafahamu kabisa Huseni ni mdogo wangu na nampenda sana. Lakini haya unayomfanyia siwezi kuridhika. Lazima nichukue nafasi ya mama. Lazima nichukue nafasi ya baba. Kwani unamtendea ukatili kama huo? Unajua kabisa amekuwa ni mtu mzima, alafu wewe unakuwa kwanza kumpotosha. Anapata mwanamke, kampenda, wameridhiana, wewe unaingilia kati, unakuwa kidudu mtu. Mjomba, unataka apotee? Niambie, unataka kumpoteza mtoto? Unataka awe vijana mtaani anahangaika huko? Unataka awe mkabaji, mbakaji? Ndo utaridhika? Mbona hili ni jambo la busara? Hili ni jambo la busara la kutaka kuoa, ni heshima ya ndoa. Lakini wewe heshima ya ndoa unaivunja. Unataka awe mdangaji. Maana yako ni nini mjomba?
Unasemaje wewe? Eh? Unasemaje? Hivi wewe kwa nini umenitoa katika safari yangu? Mimi nilikuwa kwenye mizunguko yangu na kikao changu, unakuja hapa kunielekeza mambo yako sio sio. Eh? Unajua mimi nilikuwa nafanyaje? Mimi viongozi wa serikali walikuwa wananisubiria pale kwenye kikao. Mimi nikamwambia don't worry, don't worry. Hold out, hold out. So, subiri kidogo, mimi niende kuonana na mjomba wangu. Sio? Mike pale zikazima ti, zikazima mike. Wananisubiri kwa sababu mimi sina mwenyekiti. Mimi si ndo bosi, sio? Kwa serikali kuu, sio? Sasa mimi nataka nikupashe na nikupashue bibie. Unasikia? Yule Hussein yule sio sio. Umeelewa? Yule sio poa. Yule pale yule meyu sho. Sio? Kutokana na nini kimazingira? Yule pale yule anajifanya yeye kama machino, yeye kama ile good boy, kumbe nyau. Sio? Sio? Sasa
Unajaribu kumaanisha nini labda?
si uelewe?
Unatakiwa wewe ufungue kichwa chako uelewe. Hata mimi nataka nikufungulie wazi wazi. Sio? Yule pale Hussein yule Hussein, yule malaya. Yule kahaba. Yule sikadem.
Mjomba, ulipofikia ni pabaya. Usimtukane mdogo wangu, siwezi kuridhika na hilo. Kwa nini unasema ni demu?
Sababu pale nyumbani pale ana michezo ya kuchukua mademu. Akichukua mademu anawaingiza ghetto. Mademu tofauti tofauti, mara Mchina, Mwarabu, Mzungu, Mkorea, Mpagani, nini, Mkristo, Mwislamu, watu wa Morogoro, sio wapi, anawaingiza ndani. Akiwaingiza ndani kule mademu, akifika mae kule anafanya yule, anawaambia pigeni deki, fanyeni usafi, wafanya usafi, wapiga piga deki nini, anawaambia inama chini, chungulia chini kwenye kitanda kule, angalia kwa kuna uchafu, wanachungulia chini kwenye kitanda, anawaangalia, akiwaangalia pale chini, anawatamani, wanamvutia, wakimvutia basi nendeni, wala vizuri. Sometimes niko zangu nje pale nasikia wanawake wanalia, Hussein, usifanye hivi. Nikaenda kuchungulia dirishani pale. Huyu anafanyaje? Sio? Ndio nikakuta kumbe anapiga story tu, wanawake wanamlilia, sio? Sasa kitu ambacho mimi kimeniuma, nilimkuta mtoto wa darasa la 3 kaingizwa mule ndani. Nikasema hii si jela hii. Huyu anakakwenda jela. Kakiona kitu cha watu kifupi fupi, kina kimzigo kimefanya hivi, kimebiduka bidu, akawa anakiingiza ndani. Hapo akawa mtoto. We, yo, toka, toka. Ndio nikamkimbiza. Kwa hiyo Hussein sio muuaji. Kenge yule. Sasa
Mjomba, siwezi kukuamini hata kidogo. Na kwa kuwa unamdhalilisha mdogo wangu, tambua hili sintolifumbia macho. Nitapambana na wewe.
nini? We, mimi nani? Eh? Mimi sio mjomba. Si ndio? Mimi sio mkubwa. Mimi sio serikali kuu kwenye familia. Mjomba akiongea kwenye familia atakiwa umuelewe. Nasikia? Nyo, mangama chaka mchawi. Mashavu kama vile umeficha kuku. Kuku wa kienyeji. Nipe buku. Nipe buku leo niondoke. Shanshelewesha.
Huko na hata ningekuwa nalo nisingekupa.
Kwa hiyo mimi natembeza kwa mguu kutoka huko wenye hasio. Sijuani, hasio. Sitaki vikao vya kibwegebwege hivi.
Mjomba, karibu sana. Najua utakuwa una ujumbe wangu kutoka kwa Hussein.
Jomba, hujakosea kabisa, yani umelenga shabaha. Elewa? Katika watu ambao wamelenga shabaha katika mazungumzo na wana intelligence katika akili yao, yani is okay okay. Yes, au sio? Wewe uko okay. Elewa? Mimi nimekuja na ujumbe wako kutoka kwa Hussein. Yaani nimekuja na message. Unasikia? Mimi si ndo ripota? Au sio? Ehe. Kwanza hapa unaishi na nani?
Naishi na babangu.
Babako. Babako kwa
Amesafiri.
Nasafiri.
Ndio.
Mwenyewe hapa. Du. Nyumba kubwa. Mjini kuna nyumba kubwa bwana. Hongera sana. Sio?
Asante mjomba.
Sasa, kwanza nikuulize swali lingine, sio? Una mgeni yoyote atakuja leo?
Hamna mgeni.
Hamna mgeni. Na kuanzia usiku mpaka asubuhi.
Hamna mgeni yote. Mimi nilikuwa nakusubiri wewe kwa sababu Hussein aliniambia utakuja.
Kwanza umenifurahisha sana kusikia kwamba kuanzia saa hizi mpaka jioni hamna mtu. Kuanzia jioni mpaka asubuhi hamna mtu. Kwa hiyo sasa hapo mimi nimeenjoy, sio? Hata ninachokizungumza na enjoy nacho, sio? Sio?
Ndio.
Kwanza mimi nikupe wasifu wangu, sio? Wasifu wa marehemu, sio? Mimi ni mtu mmoja bora sana. Mimi ni mtu mmoja mzungu sana wa roho. Katika watu ambao ndio okay, mimi ni mtu okay sana, sio? Umeona hata yule Hussein ananiheshimu. Nikimwambia kimya, anafunga mdomo wake chap. Funga mdomo chap.
Ndio maana siku ile alinyamaza.
Sio? Umeona? Sasa nikwambie kuhusu Hussein. Mjomba wangu Hussein kwanza ni mtu ambaye ana adabu. Muhuni. Hajatulia, kicheche. Ana wademu.
Hapana mjomba, Huseni hayuko hivyo.
Nini?
Huseni hayupo hivyo mjomba.
Mimi na wewe nani mjomba wake Hussein?
Wewe.
Sasa mbona wewe unazungumza kama vile Hussein ndo unamjua sana? Kuelekeza. Mbona unataka kutanua mdomo wako kama vile sumu kwa unamjua Hussein wewe? Mimi ndio ripota. Pia kuuliza. Masikio kama sungura. Sikiza nikuelekeza, mimi ndio nakupa habari. Unapopashwa habari unatakiwa utulie, uwe mpole, sawa? Usinikele bwana. Nikakupiga vibaya sasa hivi. Nyo. Hussein yule ni mnguni. Hussein yule hafai, ana mademu hivi. Kwa taarifa yako, kama ulikuwa na ndoto unafikiria eti ndoa awe mume, umebugi. Hafai kabisa kuwa mume. Kwanza yule alikibaka kijana funzi. Mimi yule pale ndo nikafanyaje? Nikaenda kumtolea zamana. Sababu mimi si mwanajeshi komando. Mimi komando, mimi nikienda pale mahakamani nikisema hakimu mwachie huyo. Akimwambia sawa komando, sawa komando, namwachia. Haya nyinyi askari mnasimama pembeni, mbona mnamtolea macho mjomba wangu? Tokeni. Wanatoka. Ndio maana mimi Hussein ananiheshimu. Mimi komando, makomando wengi sisi hatutaki kujulikana. Hata mimi ndo nakwambia wewe kama mimi komando, unasikia? Hata wewe mimi ukinisumbua wewe nakuteka. Umeelewa? Nakwambia mapema ili uogope. Unasikia? Uogope, unaniogopa uniogope? Uniogope hivyo hivyo. Ili chochote nitakachokuambia kuanzia sasa ukiitikie, usikipinge. Sababu ukipinga tu nakuonyesha kama mimi nani. Umeelewa? Kwa hiyo yule Hussein yule sio mtu mzuri. Yule pale yule hatari sana. Kwa hiyo nikamwambia mjomba, sasa hivi tulia. Hapa alipo kamtia mtoto watu mimba. Umeelewa vizuri? Ndio nikamwambia nitakuozesha huko. Kwa hiyo sitaki wewe uharibu watoto wa watu, kwa sababu kati ya watoto hawa mimba watoto watatu. Nikamwambia katika hao watatu muoe huyu mmoja ili utimize sheria ya dini kwanza. Alafu kisha huo mmoja baadaye tutaoa wengine. Nilivyokuona wewe bibi, hebu leta mkono. Nyosha mkono juu. Nasikia baby. Nikaona huyu bibi bwana anataka kudanganywa na Hussein. Unajua mimi nimetulia. Alafu mimi mrembo. Bwana silanga sana kama demu. Eh? Eh? Sema nini eh? Yaani mimi wewe nataka nikutengenezee maisha. Sawa mpenzi. Nataka mimi na wewe tuwe pamoja. Wakufa na kuzikana. Yaani ili tuachane mimi na yeye lazima mmoja awe marehemu. Umeelewa? Kwa hiyo
Hapo Huseni.
Hussein nini? Wewe si nimekwambia mimi komando? Eh? Si nimekwambia nikianza kukwambia kitu usipinge, ushtuke. Sinakwambia. Kwa nini unanipinga? Eh? Nakupiga mbao. Sikiza, kuanzia leo mimi na wewe ni mtu na mpenzi wake. Full stop. Na nikikuona na mtu mwingine utajuta. Unaelewa? Mimi sitaki mchezo, nikiwa nampenda mtu sitaki mchezo. Mimi nakupenda, nataka kuletea mchezo mambo ya usaliti usaliti, unataka kunichiti. Unataka kutembea na mjomba wangu kunaona? Kwa taarifa yako, utembei na Hussein utatoka na mimi. Alafu jioni ya leo nakuja kulala hapa. Sogea, sogea, sogea kwanza hapa. Unasikia?
Sitaki.
Sogea hapa. Unasikia? Hebu niangalie. Unasikia? Kuanzia leo unakuja kulala hapa, sawa? Unasikia? Kupingwa pingwa mimi sitaki. Mimi si ndo komando. Mimi si ndo mwanajeshi. Nitakuua. Utaki. Wewe shombo ya fundi kama hii, eti unaniambia, mimi sitaki unjoo. We. Usinijutishe mimi. Hebu toa mkono usoni nikuchumu wewe. Mimi sitaki. Unadhani kunikata mimi? Sasa sio. Hebu sikiza. Hebu twende kwanza ndani.
Sitaki mjomba.
Twende ndani.
Sitaki mimi.
Eh? Sio kama twende ndani. Sasa sikiza, nakuja baadaye, sawa? Kwani yako ukukute uko na mtu mwingine. Okay? Sasa mume. Nyo. Wakale macho yake kama mshirikina. Ukipendwa na mimi natakiwa uenjoy. Hapa ndo na Hussein nyau yule. Mimi ndo mtu. Sikia? Sawa?
Yaani kinaendelea mpenzi wangu? Basi labda nikwambie tu kitu ambacho kipo. Yale yote aliyokuambia mjomba ni sawa. Hakuna hata moja mjomba ambalo yeye amelificha. Na ndio maana nimeongea na mjomba akaniambia ngoja afike na mtazungumza vizuri sana. Basi labda nikuombe, kama hii furaha imezidi uwezo, nisamee mimi mpenzi wangu. Kuwa free kwa chochote ambacho unachokiona hakiko sawa kwangu. Kama kuna lolote ambalo mimi nimekukosea basi niambie.
Mimi nakupenda tatizo mjomba wako.
Nitakuua. Utaki? We, shombo ya fundi kama hii. Eti unaniambia, hii sitaki unjue. We. Usinijutishe mimi. Hebu toa mkono usoni nikuchumu wewe. Mimi sitaki. Unadhani kunikata mimi?
Mjomba Huseni.
Hili linawezekana vipi Sala? Haya, wewe mwenyewe angalia tu basi. Haya inawezekana vipi? Hivi kweli mwanamke kama wewe unadiriki kufanya vitu kama hivyo vya kijinga? Linawezekana vipi? Lakini mbona kwa haya mimi kama sikuelewi. Ni swala ambalo haliwezekani. Mbona umeamua kumsingizia yule mjomba wa watu ambaye hajawahi kufanya hivyo vitu? Mimi nimemzoea mjomba kadhalika katika vitu vingine, lakini sio kwenye haya ambayo unayosema. Yule ni chale chale, hajawahi kufanya vitu kama hivi. Licha ya yote, licha ya yote, wewe ni mwanamke na una nguvu zako. Mjomba ametoka bush juzi tu hapa. Kwa nini anaweza kufanya haya unayosema? Kuwa mkweli Sala. Kama unaona mimi sistahili kuwa mwanaume wako niambie. Kuliko kwa unataka kuweka vitu vingi unamsingizia mjomba wa watu. Hana hayo mambo, hana. Huu ni mchezo wa draft tu ambao unawezekana kuchezeka na kete zote zikaisha. Na baadaye mtu mwingine asicheze kabisa ili draft. Mimi ni mwanaume, nitapambana kwa njia nyingi. Acha nikuache.
Hapana Huseni. Huseni usiende. Huseni usiende, nakupenda. Huseni. Huseni usiende. Huseni. Oh. Ah.
Unajua nini mjomba? Yaani kikweli tukio mimi imenisikitisha sana mjomba wangu. Yule demu mimi da ananichalazia sana, au sio? Kaona ile kama mimi ile kimazingira ni kama nini kama boya, au sio? Mimi ile kuja kumwambia kwamba wewe unampenda nini, unataka kuishi naye yani ile akaona ile bora mimi aniue. Mjomba wangu nikwambie kitu. Mimi demu mimi sijamwambia chochote. Mimi kama ulivyoniambia mjomba, nikamwambia kwamba mimi nikafika pale nikamwambia kwa demu, asio mjomba Hussein anakupenda, asio anataka kuishi na wewe, umeona? Aishi na wewe, mjenge maisha, uwe mke wake, umeona vizuri? Mke na mume, mzae watoto wengi, asio mpendane mpaka kufa, asio. Lakini yule demu amenikanyagia sana, yaani mimi nataka nimbake mimi kweli. Mjomba mimi wewe unajua mjomba wangu mimi na mademu wengi kijijini, asio? Nimewaacha kule, wana sura nzuri, asio? Wengine wakulima kule, wanalima, wanapata mpunga, sio? Gunia nyingi. Dar es Salaam huku mademu wa Dar es Salaam huku wavivu, sio? Kufanya kazi hataki, wanakaa kwenye vioo tu wanajiangalia, wanapaka paka poda, lakini mfukoni hata hamna hela. Lakini akija hapa nishaua kama yule. Mimi mjomba nikwambie kitu. Mwenzako mademu kule alikuwa ananipenda, ananiambia Mungu ana njoo tunakupenda. Njoo Mungu ana mpenzi wetu, usitufanyie hivyo. Wanalia, nakwambia. Demu kama sasa nataka nimbake.
Mjomba, mimi nikuambie kitu kimoja ambacho kitakuwa cha msingi sana.
Kwanza haya masuala ya wanawake haya mjomba, hebu tuyaache kwa muda huu. Unajua eh? Kwa sababu unajua nimemfuata, nimemuuliza, akaniambia vitu kama hivi. Binafsi yangu mimi sikumwamini kama alivyokuwa anasema. Ndio maana mpaka nimefika nimekuuliza na wewe pia mjomba, ili unipe ushahidi. Na sije nikawa namlaumu yeye mjomba, kumbe kweli mjomba umeingia umechovya. Alafu mwisho siku mimi nikawa na mind tu yule mtoto wa kike. No. Lakini uzuri wake yangu ulivyojielezea vitu kama hivi mimi nimekuelewa sana. Maana nimeona wewe mjomba wangu una hizo tabia. Wewe toka ulipoanza kunapokujua yani. Na mimi toka nilipoanza kukujua anko, sijawahi kusikia hizi habari zako za mambo kama haya. Kwa wewe mjomba, poa. Ishi kiuni hapo. Umeelewa? Endelea kuishi, tuangalie maisha mengine yanaendaje na tutajua nini cha kufanya.
Mjomba nikwambie kitu. Ele mjomba mimi nakukubali sana. Sio kwa sababu wewe si hauna mambo mengi, sio? Ile mimi nachukiona mjomba au anataka mimi nirudi kijijini, sio? Mimi naweza nikarudi zangu kijijini sikudai nauli wala nisimwambie dada yako anipe nauli, natoka hapa na hasira zangu na ghadhabu zangu na nongwa zangu, naondoka kwa mguu mpaka kijijini, sio? Nikifika kule nakutangazeni sifa mbaya tu, sio? Si demu wenu ameniletea mimi mambo sio sio.
Hamna. Wewe poa, kuwa na amani. Umeelewa? Alafu hivi vinavyoendelea endelea hapa, hebu achana navyo. Vitoe kabisa kwenye akili yako. Umeona? Poa. Ishi kisela. Umeelewa? Nitakuwa nachukua mazingira yangu, nitaendelea kupoa, tutaendelea kuishi vizuri kwa amani zaidi. Sawa?
Anko mimi nimekuelewa na nimekubali sana. Asio? Mimi sina kukubali nyumba ya Keseni, asio? Ehe.
Basi sasa hebu mimi ngoja nifike dukani nichukue mazagazaga, maunga unga kidogo, masamaki, nini tutoe dongo hapa na samaki ya kutosha, nini tujue tutafanya.
Ah, najua hapo sasa ukizungumzia masuala ya dongo, maana hapo tunazungumzia unaenda kuchukua unga kilo 2, asio? Tunaubamiza watu wawili, asio?
Ah, mjomba, hapo labda tu nikuambie kitu kimoja ambacho kitakachokuwa damu damu. Yaani misamaki itakuwa ya kutosha, mazingira unga kidogo, lobo kidogo.
Nini? Robo sasa kwa mtoto mdogo kilo 2. Asio? Tunafika kia afi usiku tena tunagonga kilo hizi mchele, asio? Eh, nyumba Keseni huyo. Ah. Eh, shosho.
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 Shosho tu.
Shosho tu, shosho.
Shosho tu.
Mkazuzu.
Kazuzu tu.
Ah ah, mkazuzu tu.
Kazuzu tu.
Shosho atoka.
Oh wangu basi ngoja mimi nifike dukani, njaa inaniuma bwana.
Ah, nenda chapu.
Nyama mwingi lakini.
Ah, ebaki Huseni huyo. Achana mademu, asio? Ah.
Umeona anko? Kwa sababu mimi nimekaa nimeangalia mjomba wangu bwana mwenzangu. Na sistahiki kupata mwenzangu mwingine. Kwa hiyo binafsi yangu nimepata mwanamke mwingine. Umeona? Lakini pia anko, mimi nimefuata sana ushauri wako baada ya kuniambia vile kwamba ni lazima umpate mwanamke mwingine na utampata huyu mwanamke, achana naye. Umeona? Basi yule binti mimi natamani anko upeleke busara zako, kwa sababu wewe ni mtu mwenye maneno mengi, mwenye busara ya kuongea, lakini mpaka kimwili jinsi ulivyo. Kwa hiyo mimi natamani anko utoke ulipo hapa sasa hivi ufike kwa yule bibie muweze kuyaweka sawa.
We. Chuma iko sio?
Ah, hicho anko ni chuma.
Ah. Wewe, anko wangu mimi wewe sio? Ah. Ah. Nakukubali sio? Sasa hapo anko wewe umekuwa, sio? Umekuwa mtu, sio? Mwanzo wewe sikuwa sio mtu, sio? Sasa hivi umekuwa nani? Mtu, sio? Sisi nakubali, wewe si kama Mr. Blue, wewe si kama Boyka, wewe si kama Abdukiba, wewe si kama Harmorapa.
Amola pa nani?
Wewe si kama Harmorapa. Unajua nini mjomba? Wewe na Harmorapa ni kama ndugu, yaani mmefanana kama pacha, sio?
We. Mtoe huyo.
Nimtoe? Ah, mtoe kwenye group, sio?
Mtoe kwenye group.
Basi wewe nakubali si mtu, sio? Shosho.
Shosho.
Kazuzu.
Mkazuzu.
Wewe afuye mbona wewe? Ngombe shosho, shosho tu. Mkazuzu, mkazuzu tu. Shosho.
Shosho tu.
Mkazuzu.
Mkazuzu tu.
Changamka wewe, ulimi wako mbona mzito? Shosho.
Shosho.
Nyo. Shosho tu.
Ah, sasa mbona kunipiga mjomba?
Shosho tu.
Shosho tu.
Nyo. Macho kama mchawi. Mwangalie.
Ah.
Umezalia bongo kinywa chako kama vile Mfilipino. Kashana na hayo, sio? Huyo demu utampata. Mimi sina maneno laini. Mimi mdomoni kwangu humu na tasbihi, mdomoni kwangu humu na Biblia, humu kuna Qur'ani humu, sio? Humu kuna Mesali na kitabu cha kamusi cha Kiingereza kiko humu.
Asio? Mimi nikitirika kama fundi cherehani, asio? Mimi demu si anipingi, asio? Mimi sio sio. Mimi sio poa. Mimi show show wewe. Asio? Mimi sio sio. Mimi sio poa, mimi show show wewe, asio? Huyo demu nimekwisha. Nipe kodi za kwao sasa.
Ukitoka hapa, ukipitia tu mtaa wa nyuma hapa. Sawa? Yoyote utakayemuuliza lazima akuelekeze kwao.
Ah.
Na ukifika kwao mjomba, wewe mimi tia mambo yako, maliza swaga zako mjomba, uwa. Basi nimeisha.
Sharti moja. Nikienda leo kwa huyo demu, wewe poa. Utakaa baada ya siku 3 ndo utamtafuta. Usimpigie simu, usifanye chochote, sio?
Sawa.
Imeisha, sio?
Maisha anko.
Ngoja mimi niende, sio?
Ukirudi tu misamaki kama kawaida. Misamaki, ugali mkubwa, kachumbari, pilipili kwa mbali.
Sasa katika vitu ambavyo vimenifurahisha leo nikwambia fanyaje? Kutokana na mimi naenda kukuongelea swala nyeti la mapenzi yako wewe na yule demu. Ongeza kilo 1. Zile kilo hizi napiga mchana tu.
Tatu. Kilo 3 mchana tu. Ah, we mjomba utanifilisi bwana. Sasa kama kilo 3 mchana mshikaji wangu itakuwaje? Hichi kweli chuma mshikaji wangu nimekitafuta kweli, nina ankali hapa.
Ah! Hii vipi imekwaje?
Da fresh brother.
Fresh bara, vipi?
Shosho.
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 Mkazuzu.
Amkazuzu.
Kazuzu.
Sasa nyinyi vijana, kwa nini mtu anapita amumjui anatokea wapi? Asio? Amumjui anaelekea wapi katika mission zake, mission town, asio?
Ndio.
Nyinyi mnamzuia njia. Mimi mnanijua?
Hatukujui brother.
Eh?
Hatukujui.
Sasa kwa nini mnatembea mnajitunisha tunisha? Sasa kama mnijui, kwa nini mnaizuia njia? Eh?
Ah, brother bwana utuzingua.
Nakuzungua nini?
Utavaje kitenge cha mwanamke hicho? Eh? Unamuelewa wewe brother?
Afu bro, unajua unatuzingua, unajua unatuzingua, tutakuzingua, unajua? Si kausu zaidi ya dagaa unajua?
Kwa nini mnaizuia njia? Mnanijua mimi?
Hatukujui.
Nyinyi hebu tokeni hapo. Nyo. Waangalie. Ulai hapa pawepa.
Wewe.
Toka. Mwangalie. Mweusi kama lami. Nyinyi mnanijua mimi. Mimi rais yenyewe ananiogopa. Hayo kabisa mimi. Odi.
Karibu.
Dogo janja vipi?
Fresh baby.
Shwari.
Shwari.
Shosho.
Shosho.
Mkazuzu.
Kazi.
Chukua hiyo. Asio.
Vipi mbona unakuja unacheki huko unacheki huko vipi?
Yaani vipi hiyo vipi vipi?
Una shida na nani? Una shida gani?
Uliza taratibu. Siku zote akija mgeni nyumbani kwako unatakiwa uulize kwa heshima, kwa mahaba. Sio unanitolea jicho kama mimi mpenzi wako.
Oya brother siyote dharau ujue. Mimi nakuuliza ujue afu unakuja unaangalia kuna huko sielewi nani zuguyugu au vipi? Mimi sielewi namna gani?
Jugujugu.
Unakuuliza una kitu unapokuuliza kitu sitaki dharau. Ushaelewa? Nakuuliza una shida na nani hapo unakuja kuna movement gani?
Sio tulie sasa basi.
Yesu ni sasa nakuuliza sasa sema una shida na nani?
Ah, asio. Unanipiga sio? Asio unanikunja.
Afu jua mimi mwenzako dharau sipendi ujue. Mimi ni mtu mmoja naweza nikakuteka kwa sababu umekuwa katika himaya yangu hapa umboi. Nitakufanyia kitu mmoja ambacho hujawahi kukiona.
Nini?
Sitolee macho nitakutoa macho.
Unajua kumteka mtu wewe? Mbona mdogo unajua kumteka mtu wewe?
Oya.
Eh? Sikiza nikwambie, sawa?
Nakusikia.
Nataka nikuulize swali.
Niulize swali.
Unajua ukimwona mgeni amekuja kwako, unatakiwa uwe na mahaba, utulie.
Ndio, sema una shida gani?
Namuulizia nani? Diana yupo? Wewe kiziwi. Namuulizia Diana yupo? Nachukulia poa.
Wewe wewe mwenyewe unajifanya unaongea sana. Nakuuliza tena una shida gani na Diana?
Sasa mbona unatumia nguvu rafiki yangu? Hii nchi ya amani wewe.
Sawa, nakusikia. Sawa.
Mimi sina tatizo, sio?
Ndio.
Wewe sasa ifanye kupiga watu? Hutaki kuongea kwa uungwana, sio? Sasa sisi waga hatuanzage mapema mpaka tuanze, sio? Sisi siku zote wanajeshi wa komando. Yaani mpaka mtu atuchokoze ndio tunamuoneshea kama sisi ni akina nani.
Ah, basi sema ndio una shida gani?
Ah, wewe si mkali? Ndio kunje.
Nipige. Wewe si unajua?
Ongea blaza, una shida naye gani?
Ah, nipige. Si umezamilia?
Sawa, mimi nakuuliza una shida naye gani Diana?
Wewe si umezamilia. Sikwambii na shida naye gani? Sikwambii chochote. Ninachokifanya hapo nje kuna defender ziko 6. Zinakusubiri wewe Sadari. Nikipiga kipenga wewe marehemu, na mimi nitakuwa nakula ubwabwa kwenye msiba wako. Nakula sahani hizi 6 na kukomoa. Usiniambie bro.
Fresh basi poa.
Usiniambie bro. Wewe si mbishi. Wewe si unafanya shosho. Usinong'one, wewe si shosho. Sasa naondoka.
Ah, sitaki sikiza basi blaza, poa ni fresh, niambie basi tumalizane basi fresh, mbona inaonyesha kwa Ah, sio jeuri.
Ah, wewe si jeuri. Wewe si Sadari jeuri.
Ah, poa poa blaza, poa. Unajua blaza unatisha, unaweza kuniteka.
Wewe usijiongeshe ongeshe hivyo kama vile akina Mwajuma wewe.
Basi. Poa.
Basi ni mimi kamanda naongelewa hivyo. Sasa ili nikuonyeshe kama nimekusamehe, hebu inama kidogo. Oh, wewe unatoa sauti kama vile uko chumbani.
Fresh poa.
Unafanywa namna gani vipi?
Ah, mimi blaza.
Mambo yale sio sio.
Sikiza basi.
Chuchumaa chini. Wewe si Sadari, chuchumaa chini. Unacheza mimi komando, utaki? Inuka. Chuchumaa chini. Inuka. Wewe si Sadari. Wewe si mtabangi.
Blaza fresh poa poa poa.
Chuchumaa chini. Cheka cheka.
Blaza.
Asi, sikiliza. Chuchumaa chini. Nacheza mimi komando. Mimi na adhabu zangu. Subiri. Umeyakanyaga.
Basi komando, komando, komando basi.
Acheza komando.
We komando basi.
Sasa sikiliza nikwambie.
Sikia.
Akija dada yako Diana.
Nimwambiaje hapo?
Wewe tulia.
Ndio.
Unacheza kama vile unataka kushumbiwa.
Ah, poa.
Wewe vipi Sadari? Wewe Sadari gani wewe mzembe? Akija dada yako Diana mwambie hivi, kuna mtu amekuja kukuulizia, anasema ni muhimu sana kukutana na wewe.
Ndio.
Asiletee michezo ya ujanja ujanja. Akawa akirudi jioni, anasubiri mpaka asubuhi. Ikifika asubuhi kama sijaja, aweke makalio yake hapa. Asitoke hapa, jua likiwaka, hapa. Atulie hapa, nimkute hadi jioni, sio?
Sasa.
Wakati huo akishakuwepo yeye, ukigundua mimi nimekuja, dada yako yupo. Tuachie funguo, wewe toka. Kazungushe nani zako, sio? Sasa wewe jichanganye, ujifanye unaenda kunitia wauni, eti mnanitegea sehemu mniumize, utajuta.
Sasa.
Mimi sio poa.
Wewe sio poa kweli.
Basi. Shosho.
Sho sho.
Shosho tu, shosho.
Sho sho tu.
Mkazuzu.
Kazuzu.
Mkazuzu tu.
Mkazuzu tu.
Dada yako una shida naye mimi. Mbona vizuri? Mimi ndo mimi, mimi ndo don, mimi ndo top. Mimi ndo komando katika nchi ya Tanzania, mimi ndo komando namba 1.
Komando ule ambayo unaweza asenda nimesema sio ndio wewe komando, sijui unaniambia wewe ndio komando ambayo wa Tanzania.
Wewe usipaze sauti wewe nyo. Wewe Sadari tu.
Bado ndio mimi
Mvuta bangi wewe mmoja. Sio? Una buku kwanza hapo?
Hapo geto sio.
Tukimaliza mazungumzo tutaenda kunipa buku. Sasa nikatandika miogo, sio? Sikiza dogo. Akija dada yako mwambie nisubiri. Kesho nisubiri. Yaani kiingia hapa kama usiku, mwambie asiondoke katika nyumba, akae hapa. Makalio yake hapa usiku, asubuhi, asubuhi kama sijaja mpaka saa 12. Nikija hapa sitaki nimkose. Nikimkosa jela au ajira ngumu. Unakufa. Tutakuzika.
Mimi nakufa. Ila mimi mwenyewe na makomando wangu yani mimi mwenyewe yani kama sio nimesema sawa sawa.
Chuchumaa chini. Chuchumaa chini.
Basi poa, nimesema hivi, akija mbona fresh nitamwambia umekuja na utamkuta tu, mbona hakuna tatizo.
Wewe tulia nikusugue.
Usinisumbue sana kwa sababu hizi nywele zenyewe hizi.
Mbona una bahati hujanikuta na michezo yangu ya zamani. Ningekuingiza getoni kwako hapa, hapo ningekufanyia vitu sio sio, ungetoka hapo unalia. Usadari wote ungekuisha. Nyo, mwambie dada yako sawa?
Sawa blaza, mimi nanyanyuka. Oya.
Bibie, mimi ni mjomba wake na Huseni.
Hata hivyo Hussein aliniambia kwamba na mjomba wake, lakini sijawahi kukuona. Nashukuru leo kwa kukuona.
Haya sio? Huseni alinipa kodi akaniambia hapa nilikuwa kina nani? Diana. Haya sio? Nilipokuja hapa nikapeleza peleza nikamkuta kaka yako sijui ule, sijui nani ule, mdomo wake hapa mweusi. Yaani ambaye anaonekana kakolea bangi. Yaani bangi long time ago, sio? Si ndio wako? Sasa kwa hiyo mimi Huseni ndo kaniambia kwamba wewe na yeye mna mahaba. Mahaba ni uwe. Wewe na mjomba wangu ndoto zenu zikoje?
Mimi na Hussein tumepanga pili mwezi ujao, maana Hapo majaliwa. Nimepanga mimi na Hussein kwamba tutafunga ndoa.
Uniongelea ni unitie wivu au labda mimi nionekane kama mimi bwegi, sina chochote sio? Eh? Mwangalie. Mwanamke unakopa inchi 6. Sikiliza sasa nikwambie. Mimi nataka nikupe feedback ya Hussein. Hussein kakudanganya. Hussein hakupendi wewe. Hussein aliniambia mjomba, nenda kamwangalie mwanamke ambaye mimi namchezea chezea tu, nataka nimharibie ndoto zake. Mwana nzuri, ukifika pale utamkuta, utamuona tu anavyojimaliza, nampenda Hussein, sio nani. Aliniambia yote. Kwa hiyo Hussein anakuchezea tu, mwisho wa siku anakumwaga. Kwanza Hussein ana mwanamke wake. Unamjua wewe? Mwanamke wake ana shape. Hapendi watu kama wewe, mwembamba kama kuni. Eh? Mwanamke gani ukiwa kitandani na mwanaume hata kitanda kilii kwinchi kwinchi kwinchi. Kile kitanda cha futi 2 kwa 2 akilii. Eh? Mtu yoyote hata asikii, akipita dirishani hata asikie kidogo kama kuna ushawishi wa chochote. Mwanamke una kilo 6. Nyo. Kwa hiyo mjomba wangu hakupendi. Unasikia? Amekuchezea tu. Kuanzia leo mimi na wewe ni mtu wa mpenzi wake. Wewe ni mke wangu na nisikuone na mtu mwingine, sawa?
Hapana mjomba, siwezi kuwa na wewe.
Unasemaje?
Hapana mjomba, siwezi kuwa na wewe.
Njoo. Njoo. Wewe. Mimi sina tabia ya kumbembeleza binti, umesikia? Tulia. Mimi nikubembeleza wewe umekuwa nani? Wewe si nyau tu.
Hapana mjomba, siwezi.
Utaweza. Unasikia? Tena nikwambie kitu kimoja, unasikia?
Siwezi.
Mimi kwako, mimi kwani nimekufuata wewe? Mimi nimekufuata wewe? Eh, nakuuliza. Mimi sijakupata wewe. Wewe ni sababu ya kupata mimi ninachokitaka. Wewe mimi wa nini?
Hapana mjomba, mimi siwezi. Hata unachokitaka huwezi kukipata.
Hauwezi, sio? Hauwezi, sio?
Ndio huwezi.
Basi mimi nimekuelewa, sio? Twende tu hapa, chooni. Niende zangu nikajisaidia niondoke zangu. Nishakuelewa. Wapi chooni? Chooni? Wapi? Huku. Basi wewe simama, sawa? Wewe sio sasa, sio? Eh.
Ah, mbona uko hivyo mpenzi wangu? Zoea kwa staili hiyo mbona mpya ipo. Sasa tuongee hicho ambacho mimi nakiona kipo sasa. Vipi kuhusu safari yetu wenyewe? Bado?
Hapana. Hapana.
Hapana kivipi sasa? Wakati wewe mwenyewe ndio ulisema kwamba lazima safari iwe siku fulani na muda ni fulani. Mimi imekuwa tu sehemu ya kupita kuja kukwambia kama ni jioni tunatoka, basi na mimi nitoke leo nikajiandae nijue. Sasa hii hapana inaingiliana na nini tena mpenzi wangu? Kuna kitu gani ambacho kipo hapa kati?
Hapana Hussein, sikukuitia hivyo. Nilichokuitia ni kwamba mimi na wewe mahusiano yetu mwisho leo.
Eh? Sawa. Mahusiano basi. Basi kuna kitu gani ambacho mimi nimekosea? Au kuna nini ambacho mimi nimekufanyia kibaya? Diana, unatakiwa uwe mkweli kwangu. Mimi ni binadamu kama binadamu wengine walivyo. Yaani inaweza ikawa mimi nakosea sehemu ambayo sijui. Inaweza ikawa mimi nimezidisha mapenzi tofauti na haya ambayo wewe umezoea. Sasa ukiniambia tu basi inakuwa sielewi nimekosea wapi. Niambie, hata Mwenyezi Mungu pia anasema anayekukosea mwambie ukweli basi ili aweze kujua. Kwa sababu mimi ni binadamu kama wengine. Ningekuwa ni mtu ambaye najua nilipokosea basi ningefika na kukuomba samahani. Diana, nakupenda sana.
Hapana Hussein, ni maamuzi yangu. Nimeamua iwe hivyo.
Mhm.
Mi siwezi. Yule pale wewe mjomba wako. Alafu isitoshe mi bado nampenda, tumegombana kidogo tu. Natumaini tutarudiana. Mi siwezi.
Unajua wewe ujiongeze, sikia? Wewe jiongeze, sio? Ukiachana na mtu katika maisha yako, usirudiane naye. Kwa sababu wewe hujui yule ana wanawake wangapi mpaka sasa hivi. Unaelewa vizuri? Asije akakupa magonjwa. Usichokijua mjomba wangu Hussein ana ukimwi. Ameathirika. Unasikia? Sasa mtu aliyoathirika wewe unataka kuwa naye katika mwendelezo wa mapenzi? Si atakuwa. Binti mrembo, binti mzuri, unavutia, black color, sio? Sura yako kama nani vile nini chokoleti, sio? Karoti. Mjomba wangu ana ukimwi. Anaumwa degedege. Ana kifadulo. Unasikia? Ana magonjwa haya matatu. Anakauka kauka damu, sio? Kwa yule muda wote anafanyaje? Anakufa, tunamzika. Ila ukimwi huo unajua kapata nani? Kuna dada mmoja hivi. Umeona alimkuta siku moja amekaa, akamwambia njoo njoo Hussein. Hussein akaenda. Nakupenda, nitakupa hela, nataka nitoke na wewe. Basi wakatoka kama wiki tatu. Hussein ameenda kupima, ana ukimwi, akamwambia ukimwi mwingi. Ukimwi kilo moja unaujua? Daktari akamwambia una ukimwi kilo. Sio? Sasa wewe unakuwaje na yule? Atakuambukiza ukimwi yule, mwisho wa siku utakufa. Sio? Nisikize nikwambie kitu kimoja. Wewe mimi nataka nikutengenezee maisha, life. Uwe na life better. Usinione hivi mimi. Na kimsuli changu hiki nimevaa hivi, mimi na hela sana. Sio? Huwezi kuniamini. Mimi si kama mpelelezi, sio? Na hela nyingi sana. Kwa hiyo sasa sikiza mrembo, sawa? Nini sasa? Njoo kwanza hapa. Soga kwanza hapa.
Bana.
Bana nini na wewe? Unataka ujilegeze legeze kidogo. Sio unaongea na boy kama mimi unanitanulia tulia kwanza kidogo. Unasikia? Unanipenda unipenda? Usikuruke. Watatusi vibaya. Sasa mimi nasema mtu na mpenzi wake. Mbona wewe hivyo? Mbona wewe hujui hata kujiendo kimapenzi wewe? Unajua wewe kuna kitu kimoja unaniudhi sana. Kilichonifanya mimi kwanza wewe univutie ni kitu hiki. Ulipokuwa uko pale nyumbani na mjomba wangu chumbani, nasikia visauti sauti, ulikuwa na hii, yani katika mademu zake wote wewe ndio una kelele. Majirani wote wanasikia hii, Hussein unaniumiza. Ah, nini? Ndio nikachungulia dirishani nikakuta kumbe anakupiga. Asio. Mimi nikajua sio mnafanyaje? Asio hisia zangu zikawa tofauti, asio. Kelele zako zikanishtua, kumbe alikuwa anakupiga siku hiyo ulikuwa umekosea, asio. Sasa sikiza, mimi nataka nikupe 200,000, nasemaje? 200,000. Yaani wewe si mpenzi wangu, unakuwa mpenzi wangu. Na unakuja home pale, nakupa 200,000. Ah, unakuja home. Tunakula. Tunapiga story kidogo ndani kama saa 3, sio? Alafu nakupa 200,000 yako, sio?
Sasa mjomba wako atakuona.
Hawezi kukuona bwana wewe mpenzi wangu wewe njoo. Sasa hivi njoo mwenyewe. Eh? Njoo. Tushasikia hela? Sio? Tushasikia hela? Eh? Sio? Tumekubaliana sio baby? Acha naye ana hela yule, sisi namlisha. Mchum kidogo. Mchum. Toto eh. Sasa sinakuja baadaye sio? Baadaye si baby eh? Sio? Eh? Cheki kiuno chake kama nyigu. Nadhani bila kukudanganya nitakupata wewe. 200,000 eh. Wewe ukiingia ndani ukibugi tu, nikimaliza shughuli yangu wewe upate hata 200. Ile 200 tu upate. Unadhani 200 mchezo? Sina uli wewe anakuja Dar es Salaam mara 6 na kurudi. Nyo. Unapiga piga kelele ndani pale, mimi nakuangalia angalia, tuna mjomba wangu mnajitanua tanua, mnaenda chooni kuoga, mnabibishana, mimi siumii.
Kichwa changu kilikuwa katika kutafakari, kujiuliza kitu gani kinaendelea. Mimi nilikuwa na binti fulani ambaye nimetoka naye kimahusiano, lakini ilitokea tafaruku, tulipishana kidogo. Lakini mbaya zaidi namkuta mjomba akiwa amesimama naye yule binti. Na hata siku moja sikuwahi kumtambulisha kwamba hichi na hichi kinaendelea kwa yule. Sawa. Basi ni bora wangekuwa wanazungumza masuala mengine, lakini nimemsikia kwa masikio yangu akiwa anamtongoza.
Hussein, hivi kati ya wewe na mjomba wako kuna tatizo lolote linaendelea hapa katikati ambalo mimi silifahamu? Maana nashindwa kabisa kuelewa. Mna bifu la aina gani? Na lingine, kipindi cha nyuma mjomba hakuwa hivi. Kwa nini sasa hivi aweze kufanya matukio kama haya? Mnanipa wakati mgumu sana. Nashindwa kuwaelewa. Nashindwa kuchanganua kichwa changu na vichwa vyenu. Ni nini mnachokiwaza ambacho mimi sikifahamu? Ni matukio gani yanaendelea kati yenu wawili ambayo mimi nashindwa kuyafahamu? Mnaniweka kwenye giza. Ila nikwambie kitu kimoja ndugu. Hata mimi naumia kwa hayo unayoyazungumza. Na siwezi kukupinga sana. Lakini bado nasimama kwenye ukweli. Na imani mjomba hawezi kuwa hivyo. Na kama yupo hivyo, siwezi kulipinga wala siwezi kulibisha. Nikushauri tu kitu kimoja. Hebu tumia muda mwingi kulitafakari, kulichunguza na kulipeleleza kiundani. Jishushe, yule ni mjomba wako. Mchunguze kwa umakini, ugundue ana nini kilichoko ndani ya moyo wake ambacho kinapelekea chuki ya kuweza kukufanyia wewe matukio yote kama hayo. Angali anajua kabisa tunamtegemea yeye kama mama, kama baba.
Kwa wewe unavyoona, labda mimi nikiendelea kukaa karibu na mjomba na kuweza kumdadisi vitu viwili vitatu, inaweza ikawa ndio akaendelea kufunguka zaidi ya hapa.
Ya, mimi nina imani kabisa endapo utatuliza kichwa, usimkorofishe, usimjibu vibaya. We jidai mjinga, ipo siku tu ukweli huo unasimama na uongo unajitenga. Utofahamu ukweli, mdogo wangu. Kuwa na subira, mdogo wangu.
Sawa. Hebu moja tuangalie nini kitakachoendelea. Katika jumba zangu ambao mimi nawakubali sana haswa wewe. Unaona eh? Kwa bwana wangu mimi kiudogo nataka nijue. Eh? Anko, mimi nataka nipate kihistoria chako kidogo tu kiufupi ili nijue. Anko wangu ulikuwa mtu wa design gani? Ulikuwaje huko ulipotoka? Unajua anko eh? Hivyo mimi nilikuwa nimependa hivyo anko nivipate vidambu dambu kidogo.
Mjomba ananifurahisha sana. Kwa hiyo mjomba, wewe umekuwa Jumakani sasa hivi. Ule anatafsiri sinema za Kihindi, sio? Si ndio? Eh? Kwa hiyo wewe sasa hivi ushakuwa mapepe, sio? Unajua kuwapeleleza watu, ama kuwa mganga kienyeji. Unataka kunichukua nyota yangu usife nayo, sio? Ili uwe wewe maarufu, sio?
Acha hayo mambo. Yaani maana yake mimi nazungumzia kitu kimoja tu ambacho kipo anko. Wewe tayari ushakuja katika anga yangu, umeona? Wewe unaijua vizuri, ushapita pita sana, ushatembea tembea sana mitaani. Umeona? Lakini mimi anko mimi sijui chochote kutokana na wewe. Yaani mimi sielewi vyovyote kitu chochote anko, yaani unavyoniona. Hata mazingira ya kijiji ulichokuwepo wewe, yani ukiniambia mimi sasa hivi nikitaje ni shughuli. Nichane bwana ofisa. Umeona? Una umri gani? Eh? Ulivyokuwa unaishi, ulikuwa unaishi vipi? Eh? Elewe hivyo wangu.
Basi mchawi wewe. Mbona sikuelewi? Unataka feedback yangu, sio? Yaani maisha yangu ya mbele nitakayoishi, sio? Yaani ile show show, sio?
Yeah.
Chukua hiyo. Sio? Sasa mjomba, mimi nataka nikupe maisha yangu ya mbele jinsi yalivyo, sio? Mimi nimezaliwa mwaka 1900, sio? Nina miaka 40. Sio? Hiyo ndio na urefu wa inchi 6, upana inchi 3. Kwa hiyo hata kwenye jina zangu usipate taabu kwenye kutafuta, sio? Siko mkivu. Naongea lugha tatu: Kiingereza, Kispanyola, Kiluguru, Kimakonde na Kiswahili, sio?
Sawa. Sasa kwa mfano anko, mimi nataka nijue kitu cha mwisho. Kitovu chako kilipolala kimelalia wapi?
Ndio. Kitovu changu kina wapi vipi? Kitovu kinakaa tumboni.
Ah. Hoja nielewa bwana, yaani inamaanisha maisha ulipoishi sana.
Nimeishi kijijini, kutoka kijijini safari yangu ya kwanza ndio hapa. Nimekuja hapa Dar es Salaam kuenjoy maisha, kula bure ili ninenepe, asio?
Okay. Sawa. Anko, mimi nataka kupata historia yako nyingine kifupi, kwa sababu unajua mtaani kwetu hapo watu wameshaanza maneno. Oh, yule mjomba wako anaweza akawa sio tunavyomuona amevaa makanga ama nini nini. Hujawahi anko kupatikana wenyewe una shutuma ya ubakaji, hujawahi kusikika. Anko, watu hawajawahi kukuona ukichukua hata namba ya demu, hawajawahi kukuona anko hata unasingiziwa basi bwana yule mtoto wa watu anatembea naye. Yaani basi anko wewe unaonekana sio. Sasa huku mjini anko ukionekana mtu unaishi kwenye pigo hizo unaonekana kama wewe chechecheida, yani wewe uko mistari miwili, yani huku anko upo huku upo. Sasa mimi unanitia skendo za ajabu anko.
Ndio. Sio nikwambia, asio? Mimi kwanza mimi handsome boy.
Okay.
Asio? Mimi hapa kwenye paja zangu mimi hapa na chale. Asio? Demu mimi akiniona ananiangalia, ananilegezea macho. Mungu anakupenda, nakuzimikia, I love you, asio? Mimi sina mvuto. Asio? Yaani mimi mtu mmoja hivi safi, good. Lakini nikupe maisha yangu ya mbele. Mimi sijui kutongoza. Mimi ni mtu wa kuforce. Mimi kijijini nabaka sana, asio? Mimi demu akipita tu eti ajisobokeshe ajiletee kulingalinga, nakikamata, nakibeba, nakiingiza chumbani au kwenye kichaka kule kijijini, nakiminya nywi, kinaanza unanionea. Usichukulie poa. Kule kijijini mimi nina skendo. Asio, na skendo moja mimi nikikuta videmdemu mimi mjomba, asio. Unajua sio wanaume, asio. Mimi kile mweti kinakuja kinalingia kitanda. Lakini tena tumia hiyo show. Nakikazia, nakikia uso wa mbuzi. Mimi sio nanuka chale chale. Mimi si chale chale. Wanaona labda mimi sina nguvu. We, kwenye jambo lile. Jambo la ulaji. Asio, jambo zuri. We. Nguvu zinatokea hapo hapo. Lakini nakikamata kibinti na kibeba chwa. Nikienda nikikunja hivi. Kila kikurupuka akitoke. Kila kikurupuka akifinya nyui. Mishozi mwa mwa. Nikimaliza natoka. Maana si waoga. Asio, ukimetea ukauzu, asio, anajikuta anakuwa mpole, hata kumwambia nakutolea kisu, nakuua. Kwa hiyo ya rabbi roho yangu, bora niokoe maisha kuliko nikatae anachokitaka. Nimpe tu. Kwa hiyo ananipa, na enjoy maisha, ukitoka pale nampiga kodi zangu. Wewe sikiliza, ukisema nakuua. Elewa? Mimi sio poa wewe. Mimi muuni. Wewe nishukulia mimi baridi. Mimi sichukulie baridi. Mimi mtu kwanza akileta mieyusho.
Namsikiza mjomba. Basi poa, mimi nimekuelewa vizuri, sawa? Kwa kumbe wewe ni mtu mmoja mwenye miguu yani.
Jomba sana. Yaani mimi sitaki mchezo kabisa kwenye swala la kupenda kitu kitamu. Asio? Jomba, mimi nakufundisha hata wewe. Kitu chochote kizuri katika maisha yako unachokiona hiki kizuri, force king. Asio? Mademu asikusumbue wewe, unalialia vipi? Mimi sikujua wewe mtu wa mademu, mcharuko, lakini mademu wako wewe eti unakaa unaimba yao, nakupenda, Sudani. Haya. Chuka. Unamkaisha hapa. Kaa hapa. Kapa, ingia ndani.
Poa.
Asio?
Nakuja sasa.
Nakuja sio? Mbona nimekupa kodi eh? Hiyo kodi moja nyepesi sana. Mjomba wangu kakua. Hivi mjomba wangu anaweza kuniuliza vitu nyeti kama hivi. Mwingine kibwegebwege simuelekezi mimi. Asio? Una mjomba bwana, eh? Mimi mwanamke kunisumbua sumbua kibwegebwege sitaki. Nyo.
Mimi najua binafsi yangu ulishaniambia mambo mengi sana. Lakini mimi natamani kuendelea sana kukuomba msamaha kama nilikukosea. Umeshaniambia nisikufuatilie, nikuache. Lakini inaniuma zaidi kwa sababu mimi sijui kosa langu. Diana, basi ni bora ningekuwa naelewa nini nilichokosea, mimi nisingekuwa naweza uwezo wa kufika tena. Lakini sijui, kila nikilala na nikiamka nayaona ni yale yale. Basi ni bora uniweke wazi, kama kuna chochote mimi nimekosea, basi nijue cha kufanya.
Mimi pia ni binadamu, basi sijakamilika na mapungufu yangu. Nisamehe kama kuna lolote. Kukaa kwako kimya mimi hakunipi njia yoyote nzuri, wala siwezi kuelewa chochote hapa ambacho kinaendelea. Lakini mimi nahitaji kujua jambo kwako.
Kitu gani?
Kinachosababisha mimi kuwa mbali na wewe si mjomba, si ndio? Nakuuliza, naomba unijibu. Mjomba wangu amekubaka au?
Tena Huseni usinikumbushe. Huseni usinikumbushe machungu ambayo yalishapita. Mjomba wako amenifanyia unyama mimi. Mjomba wako amenitendea unyama mimi. Leo hii unakuja unaifanya unaniuliza, unaniuliza una majibu. Sihitaji kukumbuka. Usiniulize jibu. Nadhani unalijua. Mmeyapanga na mjomba wako aje kunibaka, leo hii unakuja unaifanya unaniuliza. Unachoniuliza yeye kitu gani unachoniuliza yeye? Na hayo yote nishamweleza braza yangu. Na nilichokuwa na kuomba ujiepushe na mimi, ukae mbali na mimi. La sivyo kitakachokukuta tusilaumiane. La sivyo kitakachokukuta tusilaumiane.
Basi sawa. Naomba unisamehe sana.
Huseni, sihitaji msamaha wako, ondoka.
Haiwezekani. Dadangu mimi akabako kizembe zembe. Duka chako wewe.
Wewe.
Naomba tusamehe. Msipige mdogo wangu.
Ndugu nisikilize. Mimi sijambaka mdogo wako wala mimi sihusiki kwenye tukio la kumbaka mdogo wako. Yule mimi ni sehemu ya mpenzi wangu tu ndugu yangu. Mama bro, mimi sio mbakaji. Mimi hata mnavyoona mimi nilikuwa
Tulia wewe. Wewe ndio unachofanya kutupindizia dada zetu mtaani, sio? Na matatu yako haya, au sio?
mimi na ubakaji wapi na wapi jamani, mimi na ubakaji.
Tulia.
Tusamehe. Msimpige.
Chini kama watuhumiwa wako mahakamani. Hawezi.
Afu wewe ndio nilikuwa nakuita.
Wewe unasemaje? Tulia. Tulia, kaa chini. Wewe kaa chini wewe. Wewe kaa chini, inuka. Kaa chini. Kaa chini. Tulia. Tulia wewe. Wewe unachukuliaje? Unachukulia poa au sio? Wewe unachukuliaje? Unachukulia chikeni au sio? Kwa unanichukulia mimi chale chale. Nyie sikilizeni nyie wote warembo, umeelewa? Afu mimi hamniambii kitu, umeelewa?
Uncle.
Anko poa. Umeelewa vizuri? Anko kausha. Hawa watoto wananichukulia mimi chale chale au sio? Wananichukulia ile mimi maisha laini au sio? Anko sikiza, hawa mazingira yao sio. Nyie wauni. Nyie mnachukulia wewe muuni wewe.
Ah, brother, komanda, komanda.
Wewe harakati za kiuni unazijua, unajua mazingira yangu mimi wewe.
Samahani komando.
Nyie mnajua mazingira yetu sisi. Sikiliza ankari. Umesikia anko? Mimi mazingira ya mjini hapa mimi sijaja leo. Umeelewa vizuri? Dar es Salaam mimi nilikuja muda mrefu. Ila watoto hao wanaleta mazingira sio. Umeelewa vizuri? Wewe unajifanya muuni wewe, muuni wewe. Wewe unajua kushika panga wewe si mchumba nini? Wewe si meni wewe, sela wewe. Wewe unajua usela, mnajua mazingira yetu nyinyi. Anko sikia. Mimi kweli nimembaka dada yake huyu. Umeelewa vizuri? Na sio huyu tu, hata yule demu wa siku ile. Mimi nimefinya afu nikabaka. Umeelewa vizuri? Kutokana na jambo walilofanya hawa kubwa kuliko kile nilichokifanya mimi. Alafu wale sio wanawake. Umesikia vizuri? Wale sio wanawake. Mazingira waliofanya hawa anko makubwa sana. Ujue dada yangu mimi, ujue hawa wamemngoa hawa. Dada yangu mimi wamemchukulia poa, alafu ile wamemchukulia baridi, au sio? Wameona bora wamtoe roho, au sio? Ili mradi apotee mazima. Hii familia yao imemuua dada yangu mimi. Kwa hiyo mimi siwezi nikaelewa mazingira kama hayo. Sikilizeni nyinyi warembo, umesikia? Sisi tunaishi na nyinyi. Unasikia? Tunafanya mademu zetu, au sio? Ukimaliza nawaua. Choma ndani.
Ngusha uwani.
Kwa wani.
Ngusha uwani.
Oya, mnachoma geto, mnachoma geto. Mnachoma geto, oya. Mnachoma geto. Oya, choma geto. Tia wani. Tia wani. Mnachoma geto, sister. Mjomba. Wewe poa ndani, au sio? Wewe tulia. Hao sisi tunaishi nao. Wewe kula bata ndani. Hao wake zetu sisi tunamalizana nao kisela, au sio?